Unamaanisha nini?
Hebu jiangalie.
Simon. Simon. Simon, ni nini? Simon.
Simon, ilibidi nibebe maumivu yako ili utumie nguvu zangu. Hivyo ndivyo nilivyokuwa nateseka. Sikia nikwambie dada yake. Simon haendi popote. Atabaki hapa mpaka mimi nitakapomruhusu.
Maria, hebu mwachie, umemfanya nini Simon? Simon, ni nini? Imekuwaje? Simon. Simon. Ni nini? Simon, itakuwa enda Simon. Simon, itakuwa enda hospitali. Simon, hebu.
Ha? Simon, kuna tatizo. Afande Mlelema ameuawa. Fika kituoni haraka sana. Simon. Simon, kuna tatizo? Simon? Simon. Baada ya muda mrefu hatimaye leo umeonekana.
Japo sikutaka kuja hapa, ila ninyi ndio mmenilazimisha kuwepo hapa.
Hadi wewe unahisi kama tumemuonea?
Ndiyo mnamuonea, kwa sababu tulikubaliana sisi tuchukue kidogo ili Mapalala ibaki kuwa salama, lakini naona nyinyi hamtaki tuchukue kabisa, na ndio maana mnamtesa kaka yangu. Nahitaji kaka yangu awe huru.
Makoti amehukumiwa kwa mujibu wa sheria na hawezi kuwa huru kama unavyotaka wewe.
Usitake tukufanyie kama tulivyokufanyia kipindi kile. Ulilia kama mtoto mbele ya soko na hakuna hata askari yoyote aliyejitokeza kukusaidia. Labda nikuulize, Afande Mlelema yuko wapi? Na mbona umekalia kiti chake?
Afande Mlelema amekufa.
Amekufa, ameuawa?
Ameuawa.
Na nani?
Bado uchunguzi unaendelea. Usiniambie kwamba umehusika kwenye kifo chake.
Ningemuua ungejua, kwa sababu sipendi kufanya mambo kwa siri. Unaona sasa kwamba jinsi gani damu yenu haina thamani. Ikiwa mkuu wa kituo anauawa na hakuna mwenye taarifa juu yake, unafikiri anayefuata ni nani? Ni wewe hapo uliyekalia hicho kiti. Nitakaporudi kwa mara nyingine hapa, nahitaji kakangu awe huru. Na sihitaji kuishi muda mrefu hapa Mapalala kwa sababu sitaki kumwaga damu ya mtu.
Police, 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 police.
Binti yangu, hivi inakuwaje? Mbona ghafla sana? Nakumbuka mara ya mwisho tulipomsaidia alikuwa na nguvu. Ni kweli alipigwa risasi, lakini kwa uzoefu wangu mimi, risasi haiwezi ikakaa mwilini kwa binadamu sehemu isiyo na mfupa bila kuleta madhara. Unajua nini kuhusu jambo hili?
Baba, kiukweli hata mimi sielewi. Ila mi nachojua tu kwamba Simon ana mazoea na binti anaitwa Mariam, ni mtoto wa mganga kutoka Malume. Alikuja nyumbani. Baada ya kufika nyumbani kwangu, akaongea na Simon Ndo akamwachia hiyo hali. Lakini mimi mpaka saa hizi sielewi ni nini kilitokea pale.
Kwa hiyo jeraha lake linatokana na uchawi.
Hata mimi sijui baba.
Usijali, atakuwa sawa.
Mbona uongee? Sema na mimi japo kidogo nisikie sauti yako. Siku haisogei. Moyo wangu hauna furaha bila uwepo wako. Moyo wangu una hofu juu yako. Sijui kwa nini nakuwa hivi nisipokuwa karibu yako. Mbona huongei? Tabasamu kidogo nione furaha yako. Mwili hausogei, viungo vyote ganzi, mawazo juu yako. Sijui ndo mapenzi, mbona nisipokuwa na napata simanzi.
Dokta, vipi kuhusu mgonjwa wetu? Anaendeleaje kwa sasa?
Usijali, mgonjwa yuko salama, karibu ukae. Mgonjwa nimemfanyia upasuaji na nashangaa kidogo amewezaje kumudu kuwa kwenye hali ile na risasi mwilini, kwa sababu uharibifu ni mkubwa kiasi.
Lakini anaweza akapona, si ndio?
Mimi sio Mungu, lakini kwa taaluma yangu tuendelee kuwa na matumaini.
Dokta, vipi, tunaweza tukamwona?
Naam. Kwa sasa hapana, yupo kwenye chumba cha mapumziko, yuko na angalizi kidogo. Nadhani kuanzia kesho majira ya asubuhi basi naweza mkamwona, itakuwa haina shida.
Asante dokta, basi sisi kesho asubuhi tutakuja.
Asante sana, nadhani sasa naomba mniruhusu na mimi niendelee na majukumu mengine kiasi.
Asante dokta.
Asante sana.
Basi twende, twende.
Kwani taimu hii umefanya kosa gani? Mbona inaonyesha umefanya kosa kubwa sana na unanificha? Maana kama makosa ya mwanzo yote tulisha clear na yamekaa katika makubaliano, umefanya kosa gani?
Mwanasheria, nafikiri makosa yangu ni mawili. Kosa la kwanza ni kufanya jaribio la kumuua askari. Kosa langu la pili ni kumteka mtoto wa askari mstaafu Hamed. Ni kosa langu. Makosa yangu ni hayo tu, sidhani kama kuna mengine.
Umefanya makosa makubwa sana. Sidhani kama utachomoa kwenye hili, maana hausimami na mtu, unashtakiwa na jamhuri.
Nisikilize kwa umakini sana. Nimechoka kukaa humu ndani. Kila siku anakuja askari huyu ananioji, anakuja askari huyu ananioji. Nahitaji kutoka humo ndani, nimechoka. Wewe ni mwanasheria wangu na kutegemea, fanya hivyo.
Umefanya kosa kubwa sana. Peke yangu sidhani kama nitaweza. Inabidi tupate prosecutors zaidi, na itatumia gharama kubwa.
Hilo halina shaka, pesa ipo, kikubwa tu mimi nitoke humu ndani. Alafu nikwambie kitu ambacho usichokijua. Mimi nipo humu ndani ni kama shina, matawi yangu yanaendelea kudondoka. Tafsiri yake ni kwamba vijana wangu wanaendelea kuleta fujo huko nje. Kwa hiyo basi, wananchi wa Mapalala wataendelea kupata tabu zaidi, kwa sababu hakuna mtu akuweza kuwatuliza zaidi ya mimi Magoti. Kwa hiyo basi, sihitaji kitu kibaya kiwatokee. Naomba nikuulize swali. Wewe ni mwanasheria, umesoma. Wakati unasoma ulisomea kushindwa?
Hapana.
Basi jibu limepatikana. Fanya uwezavyo mimi nitoke ndani. Mchukue yoyote yule ambaye unaojua anaweza kasaidiana na wewe, ili mradi mimi nikaweza kutoka. Pesa ipo.
Mbona uongee? Sema na mimi japo kidogo nisikie sauti yako.
Kwani wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sandra.
Sandra. Ni Muislamu eh?
Ndio, mimi ni Muislamu.
Hivi unajua kama Simon ni Mkristo, alafu Simon hapendi Waislamu.
Moyo wangu hauna furaha bila uwepo wako. Moyo wangu una hofu juu yako. Sijui kwa nini nakuwa hivi.
Daktari, mimi naitwa J Fish. Na huyu hapa anaitwa Ndaiga. Ndaiga mtu mbaya. Tumekuja hapa tunahitaji, kuna mgonjwa tunahitaji kumuona.
Mgonjwa wenu anaitwa nani?
Anaitwa Simon.
Nyinyi ni nani zake?
Mimi ni kaka yake. Namaanisha sisi ni kaka zake kwa sababu huyu ni kaka mkubwa.
Nzuri. Mgonjwa wenu aliletwa hapa akiwa anasumbuliwa na changamoto gani?
Eti tuseme anasumbuliwa na nini?
Ugonjwa wa moyo. Dokta, anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo.
Anasumbuliwa na moyo, ana shida ya moyo.
Sahihi. Nadhani pengine mmekosea hospitali, kwa sababu hapa hatujapokea mgonjwa mwenye changamoto ya moyo.
Daktari, kwani mgonjwa ambaye upo naye anasumbuliwa na nini?
Taarifa ya mgonjwa ni siri ya mgonjwa na daktari wake. Kwa samahani, siwezi kuwapa taarifa ya mgonjwa wangu upande huo.
Dokta, samahani bwana. Labda unaweza kuwa na picha ya mgonjwa tuonyeshe, tumuone, tuweze kumtambua.
Oh, sorry, hilo pia Siwezi kufanya, siruhusiwi kumpiga picha mgonjwa wangu. Mtanisamehe pia kwa hilo. Lakini labda kama nyinyi mmetembea na picha mnaweza mkanionyesha, pengine nikamtambua.
Fresh. Ndio picha yake hapo.
Picha.
Yeah.
Mimi nina picha ya Simon. Yaani nini sana picha ya Simon? Sina picha. Daktari, hatuna picha. Picha ya Simon mimi sina. Labda utusaidie tukamuone. Tunaweza tukamtambua.
Niombe samahani kwa mara nyingine tena, hilo pia haliwezekani kwa kuwa mgonjwa niliye naye yuko chini ya usimamizi. Kwa samahani sana. Labda kwa kuwa nyinyi ni ndugu, nadhani mngeenda kuuliza ndugu, mjue mazingira, kama nilivyosema mwanzo kwamba pengine mmekosea hospitali afu mkaja na taarifa iliyokamilika zaidi.
Simon, Simon, unanisikia? Simon, umeamka? Simon, dokta, dokta, dokta!
Samahani, nilikuwa nahudumia kidogo, nadhani ingekuwa ni vyema kama ungefuata foleni kidogo.
Yeah. Mindo Johnson Sniper aka Troublemaker. Furaha yangu ni kuona ex wangu anateseka. Shali kusuchu kimana na misala lukuki.
Johnson, unafanya nini hapa?
Shakuwa daktari, mimi nadhani tutakuwa tumekosea kama ulivyosema mwanzo. Tutakuwa tumekosea hospitali. Huyu sio mgonjwa wetu. Twende, twende, twende.
Vipi, mnafahamiana?
Ndiyo, tunafahamiana. Umemwambia chochote kinachomhusu Simon?
Hapana, lakini kwa maelezo yao wanasema wao ni ndugu zake, lakini wamefika kwa ajili ya mgonjwa wako pia.
Nashukuru kama hujaambia chochote. Kilichomkuta Simon, nahisi hawa pia wanahusika katika hilo. Nilikuja kuambia kwamba Simon ameamka.
Amezinduka?
Ndiyo. Karibu. Hapa ndo nyumbani kwangu ninapoishi. Sipendi kila mtu kumleta nyumbani kwangu kulingana na hali yangu na mazingira ambayo naishi. Pia kulingana na hadhi yako, ilikuwa sio rahisi kukuleta nyumbani kwangu.
Sandra, kuna wakati mwanaume anahitaji kujua uhalisia wa maisha ya mwanamke ili hata anapomsaidia ajue anaanzia wapi. Hiki ulichokifanya leo ni kitu kikubwa sana kwangu. Alafu wapo wanawake kama wewe lakini wanafeki maisha. Ni wanawake wachache ambao wanaweza kuonyesha uhalisia wao kama ulichokifanya. Mimi nimependa sana, na naweza nikakuuliza sasa kwamba unapenda nikufanyie nini? Nikujengee au nikuhamishe hapa nikupangie sehemu nyingine nzuri inayoendana na hadhi yako? Maana wewe ni mtoto mzuri.
Mimi kiukweli sipendi mtu ambaye anatoa ahadi. We kama unajisikia kufanya chochote kwa ajili yangu fanya, mimi nitapokea tu. Karibu. Samahani.
Yeah.
Hakuna. Pepe.
Sandra, kuna nini? Mbona unanizuia kuingia ndani?
Nina mgeni. Kwa leo sitapenda uonane naye.
Mgeni? Toka lini wewe ukamkaribisha mgeni ndani kwako?
Mara ya mwisho uliniambia kwamba hupendi wageni nyumbani kwako. Haya, unaweza ukaniambia ni mgeni wa aina gani mpaka unanizuia mimi nisimuone?
Simon, sikukwambia mapema kuhusu hili. Nimepata mchumba, nataka kuolewa.
Sandra, umepata mchumba?
Police, police, police. Police, police, police. Officer. Police, police, police. Police, police, police. Officer. Police, police, police. Police, police, police. Officer. Police, police, police. Police, police, police. Officer.
Nasimama kashujaa kutetea taifa langu, japo nakata tamaa nikiwaza familia yangu, mdogo angu vipi wakiamua kumdulu.